Mkuu wa chuo Bwana Eli Ndekile, wageni wetu maalum, Mkurugenzi Azam Marine ndugu Abubakari Aziz, meneja mkuu na mshiriki wetu wa kibiashara wa kampuni ya LSG Sky Chefs ndugu Martin Okuye, viongozi wenzangu wa shirika la ndege la Tanzania, wafanyakazi kwanza wakufunzi na wafanyakazi wa ATTC, ndugu wahitimu, wanahabari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Awali ya yote nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha yote yanayofanyika hapa na pia kutupa afya na hatimaye kuweza kukutana siku hii ya leo ya mahafali ya pili ya kuwatunuku wahitimu wa chuo chetu, yani chuo cha kampuni ya ndege Tanzania ATCL Training Center. Ni furaha kubwa sana kwangu kuona umati mkubwa wa wageni waliofika hapa kushiriki katika tukio hili muhimu la kushuhudia watoto wao, ndugu na jamaa wakitunukiwa vyeti vyao baada ya juhudi kubwa walizozifanya kufikia tamati ya kozi zao au mafunzo yao. Nachukua nafasi hii pia kuwapongeza wahitimu wote wanaohitimu leo hii katika ngazi ya cheti cha wahudumu ndani ya ndege, yani CCAB 124, na wale wanaohitimu mafunzo ya huduma kwa wateja, customer service. Na ni wazi kuwa mafanikio mnayoyapata yanatokana na jitihada zenu zilizowezesha kufaulu mitihani yenu. Hongereni sana. Lakini nina hakika pia kuna sehemu mbalimbali ambazo wahitimu hawa wa leo wanatakiwa na watafanya kazi, wanatumika katika mashirika mengine mengi hapa nchini na nje ya nchi. Tuna Watanzania ambao ni tunda la chuo hiki walioko Emirates, walioko Qatar, walioko Oman Air, lakini na mashirika mengine jirani na nchi hii. Tuko katika mchakato wa kuboresha majengo yetu na kuwa na jengo maalum kwa ajili ya mafunzo, lakini tunaangalia pia uwezekano wa kutoa mafunzo nje ya Dar es Salaam ambako tutakuwa tukitoa mafunzo katika mikoa mbalimbali hapa Tanzania bara na visiwani. Walimu wetu watakuwa wakitoa mafunzo hayo ili tuhakikishe kwamba Watanzania wengi zaidi wanafaidika na ujuzi tulionao na ubora wa chuo chetu. Kama kauli mbinu yetu inavyosema, "Realize your flying dream with us", ambao kwa Kiswahili tunaweza kutafasiri kama timiza ndoto ya kuruka kupitia sisi. Niwapongeze kwa kuchagua kutimiza ndoto zenu za kuruka kupitia chuo chetu cha ATCL. Lakini nitambue pia kwa aina ya pekee msaada au ushirikiano tunaotoka kwa wadau wetu, nikianza na mamlaka ya usafiri wa anga ya TCAA, lakini pia mamlaka ya viwanja vya ndege, bila kuwasahau chuo cha usafiri NIT, lakini kituo chetu cha polisi cha Jenia, TPDF ambao wamekuwa wakitusaidia na zimamoto pia ambao wamekuwa wakitusaidia katika mafunzo ya vitendo ya kukabiliana na janga la moto. Aidha, ndugu zetu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa kuruhusu wahitimu watumie miundombinu yenu, na nitambue pia mchango wa LSG Sky Chef ambao pia wamekuwa wakitoa fursa ya mafunzo kwa vitendo kwa vijana wetu hapo wanapokuwa mafunzoni. Pamoja na kwamba soko la ajira katika sekta ya anga nchini linakuwa kwa kasi, bado ipo haja kwa nyinyi wahitimu kutumia utaalamu mliopata kuwa bora zaidi na kuendelea kualika Watanzania kwenye ndoto za kuingia kwenye sekta ya anga kujiunga na sisi. Wale wazuri mimi ni ahidi kabisa, namba 1 na namba 2, kama ana vigezo vinavyokidhi matakwa mengine ya kuwa mhudumu ndani ya ndege watabaki hapa, mradi tu huo umekidhi haya matakwa mengine.
Mheshimiwa mgeni rasmi Engineer Ladislaus Matindi ambaye ni mkurugenzi wa kampuni ya ndege ya ATCL, waheshimiwa viongozi wa ATCL, wageni waalikwa, Wahitimu wetu, wazazi na walezi wa vijana wetu, walimu wenzangu wa ATCL, mabibi na mabwana. Awali ya yote napenda kumshukuru Mungu kwa kutupa afya njema. Kipekee sana niwape hongera sana wahitimu wetu, yani CCAB 124 kwa hatua hii muhimu. Na kwa niaba ya timu ya wakufunzi ninapenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa mheshimiwa mgeni rasmi pamoja na management yako kuendelea kutenga bajeti ya kuwezesha uboreshaji wa chuo pamoja na kuridhia kufanyika. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika mahafali haya tunao wahitimu wapatao 50 na jumla tulitakiwa tuwe na 56, lakini kwa hivi leo kutokana na sababu mbalimbali mpaka hivi ninavyoongea tuna wahitimu takriban 46. Kama mwenyeji wenu nawakaribisheni nyote katika hafla hii ya kuwapongeza na kuwaaga rasmi wahitimu wa mafunzo ya wahudumu ndani ya ndege, yani cabin crew. Mafunzo haya yalianza tarehe 4 mwezi Machi mwaka 2024 ambapo tulianza na mtihani wa awali. Kampuni ya usafiri wa anga yanaongezeka na pia idadi ya ndege na safari za ndege zinaongezeka, na hivyo kutoa mwelekeo wa kuongezeka ajira na katika tasnia hii ya usafiri wa anga. Asanteni sana.
Ninamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo, siku ambayo kwangu ni kubwa sana. Naamini kuna wengi ambao walitamani siku kama hii, lakini kwa namna tofauti tofauti, kulingana labda kiuchumi, kiafya, hatuko nao. Binafsi haya mafunzo yatanisaidia sana kwa sababu nimeweza kupata uwezo mkubwa. Kwanza cha kwanza confidence.
Nakushukuru sana. Jina lako?
Happiness Wilbert Kerenge.
Shukrani, Happiness. Karibu.
Mshukuru Mwenyezi Mungu kwa hapa nilipofika. Kwa majina naitwa Saidi Isa Saidi. Kwanza napenda kuwashukuru uongozi mzima wa chuo kwa mafunzo yote tuliopewa. Niwaahidi kuwa endapo nitapata fursa yoyote nitaweza kusimamia maelekezo na maagizo yote na mafunzo yote niliyotoka kujifunza.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.